Jina naitwa Evans Mponda Mwaipopo. Mimi ni mjumbe kutoka chama cha msingi Mwambusi AMCOS, lakini pia ni mwenyekiti wa chama kikuu KYECU Limited. Kama mwenyekiti wa chama kikuu, kazi yangu kubwa ni kusimamia shughuli zote za chama, lakini pia kuhakikisha kwamba wanachama wetu wanapata stahiki zinazohusika. Lakini pia nishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuanzisha mfumo wa stakabadhi ya mazao ghalani. Huu mfumo umenufaisha sana sana wananchi, hasa wakulima wetu, lakini pia umenufaisha sana serikali kwa ujumla. Ni kwamba ni mfumo mzuri na wananchi wamekubali na wanapata pesa vizuri kulingana na mauzo yao, tofauti na pale mwanzo wakati wa makampuni. Sasa hivi makampuni kipindi cha mwisho wa mwaka walikuwa wanashusha sana bei, wakidhani kwamba tunaenda tunapiga mahesabu kwenye stock, lakini kumbe ilikuwa ni janja yao tu. Lakini baada ya kuanza huu mfumo hakuna uliposimama, bei ni vile vile na zinazidi kupanda, zinaenda zinapanda vizuri na serikali inapata kodi yao vizuri. Mimi nishukuru sana TCDC, nishukuru sana bodi ya viwanda na biashara, nishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba ni mfumo mzuri na wananchi wamefurahia, na tangia umeanza mfumo wa ushirika kuuza mazao kwenye ushirika, kwa mfano wananchi wa Kyela sasa hivi wameenda mbali sana kimaendeleo. Watu walikuwa wako nyuma kujenga vyoo vya kisasa, lakini sasa hivi wamehamasishwa, wanajenga vyoo vya kisasa kwa sababu wanazo hela tofauti na pale. Sasa hivi nyumba za kisasa enea kila eneo, kwa sababu pale mwanzo watu walikuwa hawana hela, walikuwa wanaishi nyumba za makuti hii Kyela, lakini sasa hivi zimeenda vizuri sana. Mimi nafikiri mfumo huu unajitosheleza na sidhani kama kuna mtu ameweza akapinga mfumo. Ni mzuri na kwa serikali yetu wanakusanya mapato vizuri. Pengine niseme kidogo kuhusu mfumo wa MUVU. Sasa hivi tuko kwenye mfumo wa MUVU, kwa maana kwamba mkulima anapopeleka kakao yake kwenye AMCOS, anapopeleka tu kwenye AMCOS, akiweka pale kwenye mzani, kuna mfumo unakutumia SMS kwamba umepeleka mzigo wako kwenye AMCOS na umepima kilo kadhaa, na hiyo iko kwenye mfumo, kwa maana kwamba mtu kokote kwa anajua kupitia mfumo. Lakini pia ukisafirishwa mzigo wako kokoa zako kuja kwenye ghala kuu, ukifika tu pale tunarudishiwa SMS kwamba kokoa yako imefika kwenye ghala kuu na imepokelewa. Lakini tukienda kwenye kuuza siku ya mnada, akipatikana mnunuzi tu tayari tunaambiwa kwenye mfumo, kwenye SMS, kwa maana hakuna wizi na wakulima wetu wanapata hela kupitia kwenye akaunti zao. Kuna akaunti zao kwenye benki, lakini wale ambao hawana akaunti benki wanatumia simu, kwa maana hakuna mtu anayemchukulia mtu pesa hizi mkulima mkononi, zinafika zote kama alivyouza. Ni mfumo mzuri. Mimi mwenyewe ni mkulima, nalisema hili sio kama tu kwamba ni kiongozi wa chama, lakini mimi ni mkulima na mimi nauza, kwa maana mimi mwenyewe nimefurahia.